Mwalimu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema.
Alhamdulillah, tunashukuru kwema.
Faraja kiasi gani mnayo kwamba mchezo huu unachezwa katika uwanja wa nyumbani, kila kitu kipo sawa, bodi ya ligi imeruhusu uwanja huu uchezewe, lakini mpo nyumbani zaidi tofauti na mkiwa sehemu nyingine?
Na kiukweli tuna furaha kubwa sana isiyoelezeka. Wananchi wetu wa Turiani, vijiji vya jirani, Mvomero kwa ujumla wamezipokea taarifa hizi kwa furaha kubwa sana, kwa sababu ni kipindi kirefu sana, takriban miaka 22, 23 haijaweza kucheza timu kubwa katika uwanja huu. Kwa hiyo kwa kweli tuna furaha kubwa na ni faraja kubwa sana kwa mashabiki wetu.
Mwalimu, Simba umewaonaje? Kwa sababu wamecheza tayari michezo 11, wamefungwa na Mbeya City. Umewaonaje? Simba ni timu aina gani ambayo mnakwenda kukutana nayo?
Tunakwenda kukutana na timu bora sana kwa sasa. Ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, wachezaji wa nyumbani wazuri, wachezaji wa kigeni wazuri, wana walimu wazuri, tuseme mpaka benchi lao la ufundi lote liko vizuri. Tumejaribu kuangalia ubora wao zaidi uko wapi, udhaifu wao uko wapi, na tumeweza kuelekeza vijana nini cha kufanya. Kwa hiyo hatuna shaka, tunaamini kabisa kila kitu kitakaa sawa na furaha tutaipata na ushindi tutapata.
Taarifa kutoka Simba kuhusu Jeremia Kisubi zilisema kwamba hatocheza kutokana na mkataba wake. Mwalimu, umejipangaje kuziba pengo lake, kwa sababu katika michezo kadhaa tumeona akipata nafasi?
Na wala hakuna shaka, ni kweli Jeremia Kisubi atakosekana katika mchezo huo. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwake kuweza kucheza, lakini all in all tuna vijana wengine ambao wako vizuri kabisa na tunaamini wataiwakilisha Mtibwa kwa kiwango kikubwa na wataweza kushangaza ulimwengu wa michezo kwa kuziba pengo hilo vizuri bila shida.
Ujio wake akija katika klabu ya Mtibwa Sugar umeongeza nini?
Ujio wake umeongeza chachu kubwa sana kwa sababu tayari ni golikipa ambaye ana uzoefu, ana uwezo na tayari anatoka katika moja ya klabu zetu kubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo imekuwa ni chachu kubwa sana kwa vijana wetu kuweza kumuona mtu ambaye walikuwa wakimuona kwa mbali, sasa hivi wanamuona kwa karibu na wanaweza kufanya naye mazoezi. Kwa kweli ni jimbo zuri na anajaribu kuongea nao na yeye kushare uzoefu alionao na vijana wanamsikiliza.
Ongezeko la wachezaji wapya, Mtibwa Sugar mmesajili wachezaji wapya, lakini wengi katika nafasi za ushambuliaji kwa maana strike line. Mlidhani mlikuwa mna pengo kubwa katika eneo hilo?
Ya mbali ya kutengeneza vizuri striking force yetu, hata kwenye defense tumesajili japo sio kwa watu wengi. Tumemchukua Oscar Masai. Ya mbele tumeongeza watu wengi sana kiukweli, kidogo kwa mbele tulikuwa na shida. Tumepata majeruhi kadhaa na bado hawajarudi kwenye hali yao ya kawaida, na striker ambao tuliokuwa nao tunaona bado kidogo kuna watu ambao tunahitaji kuwaongeza ili waweze kushirikiana nao na kuweza kuipatia timu ushindi.
Mwalimu, tumalizie katika michezo 12 ambao wamecheza Simba wamefungwa magoli 5 pekee. Strike line yenu ama striking force yenu ni mpya, wachezaji wengi ambao wamewasajili ni wapya. Inakwenda kukutana safu bora ya ulinzi na safu mpya ya ushambuliaji. Unadhani mambo yatakuwaje?
Tunaamini kwa maelekezo, kwa mazoezi tuliyoyafanya, hakutokuwa na shaka. Vijana wataweza kutekeleza majukumu yao vizuri na tutaweza kupata ushindi, hilo na kutoa hofu kabisa.
Ongea na wana Mtibwa hivi sasa.
Wanamtibwa tunawaomba sana wafike kwa wingi uwanjani. Walikuwa wakitusupport tulipokuwa tukicheza viwanja vya nje na tukicheza mbali katika viwanja vya ugenini. Leo hii tuko katika uwanja wa nyumbani, fursa ambayo walikuwa wanahitaji kwa muda mrefu. Tunashukuru kampuni kupitia mwenyekiti wetu wameweza kupambana sana, Bwana Nasoro Abubakar, kupitia CEO wetu Bwana Swabri Abubakar, kupitia manager, general manager, kupitia finance manager, wote kwa pamoja, maengineer wetu Engineer Msuya na maengineer wote wa Mtibwa wakishirikiana na wafanyakazi wa kampuni wamefanya kazi kubwa sana kurekebisha uwanja huu na kuweka katika ubora ambao mpaka TFF na bodi ya ligi wameweza kupitisha na kufanyika kwa mchezo huu. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa wanamtibwa ambao walikuwa wanaitafuta siku nyingi, wanasafiri kwenda Morogoro, safiri kwenda Dar es Salaam na safiri kwenda Dodoma, sasa imekuja nyumbani. Kwa hiyo tunaomba kwa wingi sana watokeze, wazidi kutusapoti, na hii ni timu yao na sasa inazidi kuwa karibu yao.
Tumezungumza na wachezaji vijana hapa, wamewapa tahadhari Simba kwamba Simba wasije kichwa kichwa, wana hasira, lakini Mtibwa nao wana hasira kwa sababu wote wanapambania alama tatu. Mwalimu, pia una nafasi ya kuongea na wana Simba.
Tunawapa tahadhari, sisi ni timu bora, ni timu kubwa, na ili tudhihirishe ubora wetu sisi kama na sisi ni bora, tutawafunga wao wakiwa ni bora ili waweze kutambua kwamba na sisi ni bora.
Nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi, wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi, basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini. Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportwear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.